2023, among the challenges, we all know about the fuel. The fuel was up, the price. We also know about the tax. People have been complaining about the tax, whereby you are paying a lot, but you don't have salary increment. So my prayer is that the government will look for a way out, because I know this government was appointed by God. They are there by divine appointment. What they need to do is to ask God for the wisdom that God gave Solomon.
Ningeomba waendelee kufanya kazi usiku na mchana, na ndio wakaweze kuleta gharama ya maisha chini, na ndio Wakenya waweze kupata nafasi ya kuweza kulisha familia zao kwa njia inayotakikana. Katika mahali ya mapato yamekuwa haya, pesa hakuna, na katika hiyo maisha tumeona ya kwamba kumekuwa na ugumu wa kifedha, na vile vile maisha ikawa, gharama ikawa imeenda juu. Na kwa hivyo hiyo ndio changamoto imekuwa kubwa sana katika mwaka huu wa 2020, mwaka uliopita wa 2023.
But we are telling the government now to come to the ground and see and watch over the people and hear the cries of the people who are crying on a daily basis. Some of them are sleeping without food, they are starving, and try to take care of the people that gave them the mandate to become their leaders. That is